Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna wal mustami'una alkiram. Karibuni sana wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa makala hizi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe ilmu yenye manfaa na atujalie tuwe na amali zenye kukubaliwa. Tukumbushane leo insha Allah kuhusiana na masala ya istinja, kustanji. Nini maana yake na kwa kitu gani ambacho tunaweza kustanji kupitia kitu hicho. Kustanji wanazuoni wanasema ni kutumia mawe au mfano wake katika kuondosha uchafu. Istifalun min najautu shajara, hii ni istifaal kutoka katika kitendo ambacho ni kukata mti. Najautu shajara bimaana qata'tuha, nimeukata mti. Fakaannahu qataa aladha anhu, kwa maana ni kama vile mtu amekata ule uchafu kutoka katika mwili wake. Ama katika kisheria istinja ni izalatu ma kharaja min assabilaini, ni ile kuondosha kile kilichotoka katika njia mbili, alqubul wadubur, ikiwa ni njia ya mbele au nyuma, bimain au hajarin, ikiwa ni kwa maji au jiwe, au waraqin au jani au karatasi, wa nahwiha, na mfano wa vitu kama hivyo. Na hii istinja vile vile kustanji kunaitwa kwa jina jingine vile vile istijmar. Na kwa sababu yalikuwa yanatumika maji, au vile vile inaweza kuitwa kwamba alistitaba, mtu kujisafisha. Yote hayo ni katika majina ya hii kustanji. Kwa hiyo inaweza ikaitwa kustanji au inaitwa istijmar au inaweza kuitwa istitaba. Yote hayo ni katika majina yake. Nini hukumu yake? Hukumu ya kustanji ni wajibun min kulli kharijin mu'tadin min as-sabilain, ni wajibu kwa kila ambacho kimetoka, ambacho kimezoeleka kutoka katika moja ya njia mbili, kutoka katika njia mbili, kalbauli walmadhi, kama vile mkojo au madhii, walghait au haja kubwa, kinyesi. Inda jumhuri ulama, katika wanazuoni wengi takriban wamekwenda hivyo. Khilafan li Abi Hanifa, tofauti na Abu Hanifa, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, idha dhahaba ahadukum ila alghaiti, atapokwenda mmoja wenu chooni, falyastatibba bi thalathati ahjar, basi ajisafishe kwa mawe matatu, fa innaha tujziu anhu, kwani hakika mawe hayo yatatosheleza na atakuwa ameshasafika. Hadithi hiyo ni hasan kwa shawahidi zake na hadithi ambazo zinaitilia nguvu hadithi hiyo. Imam Abu Hanifa yeye amekwenda kwamba istinja ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyosisitizwa, ma lam tatajawaz an-najasata al-makhraj, maadamu ile najis haijaenea zaidi ya ile sehemu iliyotoka. Yeye amekwenda hivyo, lakini jumhurul ulama, wanazuoni wengi takriban, na ndiyo ambayo ni sahihi kwamba kustanji ni jambo la wajib, ni jambo la lazima, kwa maana kama hukustanji basi utakuwa umeingia katika makosa. Na imekatazwa vile vile kustanji chini ya mawe matatu, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la yastanji ahadukum bidun thalathati ahjar, asistanji mmoja wenu chini ya mawe matatu. Hadithi hiyo ni sahihi, ameitoa Imam Muslim na Imam An-Nasai. Wanahyu an al-iqtisar ala aqalla min thalathati yaqtadi at-tahrim. Kwa hiyo katazo hili linamaanisha uharamu wa mtu kustanji kwa jiwe moja au mawe mawili. Wa idha haruma tarku ba'd an-najasa fatarku jami'iha aula. Kwa hiyo ikiwa itakuwa ni haramu kuacha baadhi ya najis, kwa hiyo kuiacha najisi yote itakuwa haifai zaidi. Hapa ni kama vile majibu anayojibiwa Imam Abu Hanifa kwamba ikiwa sisi tumekatazwa kustanji kwa chini ya mawe matatu au mipanguso mitatu, tukapangusa mpanguso mmoja au mipanguso miwili, kwa hiyo pale itakuwa kama vile tumeacha baadhi ya najis. Kwa hiyo kuacha baadhi ya najis Ni kuacha najisi yote, kwamba usipanguse, itakuwa ni makosa zaidi kuliko kuacha baadhi ya najisi ile. Taib, sasa tuangalie bima yakunu listinja, tunaweza kustanji kwa kitu gani? Tunaweza kustanji kwa moja ya vitu viwili, wanasema wanazuoni. Alhijaratu wa nahwa, tunaweza kutumia mawe na mfano wake. Min kulli jamidin muzilin linnajasa, kila ambacho kikavu ambacho kinaweza kufyonza na kuondosha ile najis ambacho ni ghair muhtaram, lakini sio kitu ambacho kinaheshimika, sio kitu ambacho kinaheshimika. Huwezi ukachukua karatasi ya msahafu au juzuu ukajipangusa, naudhu billahi min dhalik, au ukachukua chakula ukajipangusia. Vitu hivyo ambavyo vinaheshimika huwezi kabisa ukafanyia kitu kama hicho. Kwa hiyo vitu ambavyo unaweza kutumia kama vile kalwaraq, kama vile karatasi au tishu hizi. Tishu unaweza ukatumia kabisa ukapangusa mipanguso yako mitatu, tayari ushatoharika hapo. Walkharq au kitambaa vile vile, walkhashab na yani kipande cha ubao mtu anaweza akakitumia vile vile. Wama yahsulu bihi linqau min an-najasa, na yote yale ambayo unaweza ukahisi kwamba hichi nikitumia nitaweza kujitoharishia na kuondoka kutokana na najis, basi utatumia kitu hicho. Kwani imesimuliwa hadithi kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha dhahaba ahadukum ila alghait, atapokwenda mmoja wenu chooni, falyastatibba bi thalathati ahjar, basi na ajisafishe kwa mawe matatu, fa innaha tujziu anhu, kwani hakika mawe hayo yatakuwa yamemtosheleza. Na kama tulivyoona kwamba haitakiwi upanguse chini ya mawe matatu, yaani mipanguso mitatu. Kwa hiyo ukitaka kutosheka na kitu bila kutumia maji, uhakikishe kwamba unapangusa mipanguso isiyopungua mitatu, na kama hapajasafika hapo, basi itabidi uongeze. Unahisi umesafisha lakini bado, basi unabidi uongeze ili kwamba uhakikishe unaipata hiyo tahara iliyokamilika. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie katika waja wake ambao wenye kutubia na katika waja wake ambao wenye kujitoharisha. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.